Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alwaladu ni'matun min Allah. Mtoto, ukipewa mtoto fahamu umepewa neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Amesema Allah mtukufu ya kwamba na kwa hakika bila shaka tulipeleka mitume kabla yako wewe na tukawajalia kuwa na wake na watoto. Kwa hivyo watoto ni neema na watoto pia ni pambo la dunia. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, zinatul hayati dunya, kwamba mali na watoto ni pambo la uhai wa dunia. Kwa hivyo usidharau kizazi, usidharau watoto, wala usione watoto ni mtihani kwako, kwa maana jambo baya lenye kukera ukachukia. Penda, kwa sababu wewe pia ni mtoto ulikuwa. Ikiwa utachukia watoto wako leo, basi ufahamu kwamba umechukia neema, na ingelikuwa wazazi wako wamekuchukia wewe, usingekuwa na wewe ukafikia kuitwa baba, kuitwa mama au kuitwa fulani, usingekuwa katika ulimwengu huu upo. Kwa hivyo watoto ni neema, furahia neema hiyo, ichunge, ilinde, ihifadhi, ishughulikie. Vinginevyo, qala taala, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu neema zake Allah mtukufu. Chunga neema ya watoto, wahifadhi, washughulikie, kwa kuwa wewe ni mas'ul wa neema hizo, na utaulizwa siku ya Kiyama ulifanya nini katika neema uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.